Kimsingi kwanza nazidi kuwapa pole sana Watanzania na pole zangu ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia viongozi wetu wote wa chama na serikali, hasa Chama cha Mapinduzi ambao tumempoteza mwenyekiti wetu wa chama. Lakini nizungumze tu kwa sababu niko kwenye kazi ya uratibu, nimetoka Dar es Salaam sasa Dodoma, lakini baadaye nitaenda Mwanza na kisha Chato. Maandalizi yako vizuri kama jinsi ilivyokuwa Dar es Salaam, hapa Dodoma pia ambapo ndio ya kitaifa, na kwa maana ya uagaji, zoezi la kuaga kitaifa linafanyika hapa. Tumejiandaa vizuri, timu ya mkoa imejipanga sawasawa, timu ya ofisi ya waziri mkuu kwa inayoratibu masuala ya maafa tumejipanga vizuri. Mpaka sasa tumekwisha kukamilisha, na unaona hapa, hii ndio eneo maalum ambalo mwili utakaa na kwa ajili ya zoezi zima la kuweza kuaga. Lakini pia jukwaa kuu unaona mpango umekwisha kukamilika pale. Timu yetu ya JWTZ, JKT, lakini pia pamoja na timu zetu za uratibu za maafa mkoa, lakini pia kitaifa ziko hapa kwa ajili ya kuweka vizuri utaratibu. Nikianza na eneo la mazingira na afya. Kwenye mazingira ni tayari usafi umekwisha kufanyika kwenye maeneo yote mpaka sasa ninavyozungumza, maeneo ya kutafuta parking, lakini pia kwa eneo la uzio wote mpaka na ndani kuweza kuhakikisha maeneo yote ya lavatories na latrines zinakuwa salama, yani kwa maana ya vyoo na mabafu kama inahitajika yanawekwa katika hali ya usafi. Lakini pia kwa ujumla wake unaweza kuona ndani mpangilio, kamati ya mapambo inafanya kazi, lakini pia tunaendelea kuratibu nini kinapaswa kuwekwa wapi. Lakini pili, kwenye eneo la itifaki na mapokezi, wa viongozi wa kimataifa watakaa wapi, kiongozi wa kitaifa watakaa wapi, lakini pia ndani kwa ujumla pia viongozi wa ngazi ya serikali, ngazi ya chama, lakini pia ngazi ya viongozi wa dini, kwa mfano kamati ya amani ya kitaifa na ile ya hapo, namna gani ambavyo tunaweza kuweka utaratibu. Lakini pili, tunaenda kwenye eneo jingine hilo la kuweza kuona tuna uratibu mzuri wa kuweza kuhakikisha miundombinu maji ya kutosha yawepo, umeme, taa ziwepo kila maeneo, hata kama italazimu kuaga usiku viwepo. Lakini pia tumeenda kwenye eneo jingine la kuweza kuhakikisha kwenye miundombinu barabara, utaratibu wa trafficking na usimamizi wa barabara, matumizi yake, hasa mwili utakapofika ile jioni, kuweza kuona namna gani utakavyotoka pale airport kwenda Chamwino, jinsi gani ambavyo ruti zitakuwa. Lakini wananchi wajitokeze kwa wingi sana kuweza kumuona jemedari wetu shujaa wa Afrika, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumpokee mpaka kufikia kule Chamwino. Lakini pia katika ruti ya kuja tumeandaa pia utaratibu mzuri wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote kutoa hamasa kuanzia kule chini, wenye viti wa mitatu na wahitaji waweze kufanya hilo, lakini pia viongozi wa taasisi za serikali, vyuo vikuu, wote wana wajibu wa kuweza kufika hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunamuenzi mzee wetu na kumuhifadhi kwa heshima na staha ambayo yeye aliwapenda Watanzania.